Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lilislam wa manna alayna lilislam wa akhrajana fi khairi ummah, fanas'alu at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda wal hifdha mimma yakrahu wa yaskhat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, innahu adda al-amanata, balagha ar-risala wa nasaha al-ummah wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum wa man yakfur biayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisabi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awalan usikum wa nafsi bitaqullah. Jambo la mwanzo nakuhusieni kama mimi ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka taala. Allah ambaye kwa mapenzi yake na taufiki yake tumeweza kuidiriki hii Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni mpya, tukiwa bado tuko katika neema zake, neema kubwa ya uhai, lakini pia kuruzukiwa neema ya afya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo kwa ufupi kabisa tutazungumza kuhusiana na Uislamu. Nini Uislamu na lengo lake hasa ni upi Uislamu? Ni lipi Uislamu? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala anasema, inna dina inda Allahi lislam, hakika ya dini inayotambulika kabisa ya haki mbele ya Allah tabaraka wa taala al-Islam, ni Uislamu. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba, na hawakutofautiana wale ambao waliopewa kitabu, ai alyahudi wan nasara, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, isipokuwa walitofautiana baada ya kuwajilia wao elimu, na sio kwamba hawafahamu, isipokuwa ni baghyan bainahum, ilikuwa ni chuki tu. Mambo yote walikuwa wanafahamu kwamba atakuja mtume anaitwa kadhaa, ila lililowasababisha kukhtalifiana ni baghyan bainahum, ni chuki tu zidi yao. Waman yakfuru biayati llahi, anasema Allah, na yoyote mwenye kukufuru aya za Allah, alama za Allah, fa inna Allaha sari'ul hisabi, basi atambue Allah ni mwepesi kabisa wa kuhesabu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunazungumza kuhusiana na Uislamu. Baadhi ya maulama wameufasiri Uislamu ni nini, wakasema kwamba al-Islam huwa sunna wa sunna hiya al-Islam. Uislamu ni sunna, ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sunna na sunna hiya al-Islam, ndio Uislamu. Yani vitu viwili hivi lazima viende sambamba. Uislamu peke yake bila kufuata maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haujawa Uislamu. Lakini pia ikawa wewe umeshikamana na sunna lakini huna Uislamu, si Muislamu, basi pia haujawa Uislamu. Lazima ushikamane na mambo haya mawili ndio itafahamika kwamba wewe ni Muislamu.
Alislamu huwa sunna wa sunna hiya alislam. Yani anafasiri huyu mwanachuoni, alislamu huwa tariqatun, Uislamu ni njia, allati, njia ambayo jaa biha rusulu, waliokuja nayo mitume mbalimbali, alayhimu salatu wassalam. Wa kullu rusuli, na kila mijumbe, jau bilislami, walikuja na Uislamu. Fakullu nabiyin, na kila mtume, daa ila Allahi, aliwaita watu waelekee kwa Allah. Wajaa bishariatin min indillahi, na akaja mtume huyo na sheria kutoka kwa Allah. Fadhalika huwa alislam, huo ndio Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Uislamu ni njia ambayo wamekuja nayo mitume mbalimbali, na ndio maana katika maneno mengine matukufu ya kuthibitisha hayo kwamba Uislamu wamekuja nao mitume mbalimbali ni maneno matukufu yanayosema Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Dua hii ndugu zangu watukufu wa Kiislamu aliomba Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa kusema Rabbana waj'alna muslimaini, kana huwa wabnuhu, alikuwa yeye na mtoto wake Ismail, akiomba maneno haya: e Mola wetu, tujalie sisi Waislamu wawili kwa ajili yako, wa min dhurriyatina, na sisi hatujaachwa peupe. Akasema wa min dhurriyatina, na kizazi changu na kizazi chetu, ummatan muslimatan lak, ujalie kwamba ni umma uliosalimika kwa ajili yako wewe. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hapa inaonyesha wazi kwamba Uislamu uko tangu enzi na enzi na mpaka sasa hivi ndio tunaendelea nao. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni imani yetu kwamba sote tumepata neema hiyo ya Uislamu. Lakini je, Uislamu wetu tunaufanyia kazi? Maulama wengine wanasema kwamba Uislamu, al-Islam huwa al-inqiyadu bima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uislamu maana yake ni kufuata katika yale ambayo amekuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima wakati tuna sifa hii ya Uislamu, basi tuujue Uislamu wetu, tufanyie kazi Uislamu wetu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema katika maneno yake mengine matukufu, anatuambia kwamba udkhulu fi silmi kafa, ingieni enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu katika sehemu zote, nyanja zote. Usiutumie Uislamu kwa sehemu moja tu au ya matakwa yako tu. Hapana, lazima wakati tumepewa sifa hii, Allah katuruzuku sifa hii ya Uislamu, basi ni lazima tuwajibike, tuingie Uislamu katika nyanja zote. Na huwezi ukaujua Uislamu au ukaingia Uislamu katika nyanja zote. Basi hatua ya kwanza tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi alikwenda nao? Hatua ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa yote alipata kuambiwa asome, aliambiwa iqra. Basi hatua ya kwanza, nyanja ya kwanza ya kuweza kufahamu Uislamu, kwanza tusome. Kwanza tusome. Tukishasoma ndio tutaweza kufahamu Uislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, elimu ni jambo muhimu. Ili ujue Uislamu basi usome. Kuna maneno haya ambayo anasimulia al-Imam Malik rahimahullahu wa radhiyallahu anhu, balaghahu anna Luqmana awsa ibnahu. Imam Malik ilimfikia kwamba Luqman alimuhusia mwanawe, faqala, akasema fi wasiyatihi, katika wasia wake, Ya bunayya, ewe mwanangu, jalisi ulama, basi kaa na wanawazuoni wewe, wazahimhum birukubataika, na kaa nao kwa kupinda magoti yako. Fa inna Allaha yuhyi alquluba binuri alhikma, kwani hakika ya Allah huzihuisha nyoyo kwa nuru ya elimu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ili tuweze kujua Uislamu wetu, basi hatua ya kwanza tuweze kupinda goti kwa maulama wetu, kwa mashekhe wetu, ili tuweze kufahamu uo Uislamu. Akasema Bwana Luqmani wakati anamuhusia mwanawe, fa inna Allaha yuhyi alquluba binuri alhikma, kwani hakika ya Allah huzihuisha nyoyo zikawa hai, zikaweza kujitambua kwa kupata nini? Binuri alhikma, kwa kupata elimu, nuru ya elimu. Kusoma ni muhimu. Kama yuhyi Allahu al-ardha al-maita, kama Allah anavyohuisha ardhi iliyokuwa imekufa, biwabili samaa, kwa mvua ambayo inateremka kutoka juu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatua ya kwanza basi tunatakiwa kwamba ili kuujua Uislamu wetu basi tusome. Tukishasoma ndio tutaanza kuingia katika zile nyanja mbalimbali alizosema Allah tabaraka wa taala, udkhulu fi silmi kafa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Uislamu pia unafanywa kazi katika ibadati mbalimbali. Lazima tunapoingia katika ibada basi Uislamu wetu tuufanyie kazi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mfumo mzima wa ibada, chukueni kutoka kwangu mfumo mzima wa ibada. Hapo ndio itakuwa ni ibada iliyokuwa ni sahihi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume pia ametufahamisha sallu kama raitumuni usalli, swalini kama mimi, kama vile mnavyoniona mimi ninaswali. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima Uislamu wetu tufanye kazi katika ibada. Si vyema kwamba ni Muislamu lakini ibada yako huijui. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, pia Uislamu umeingia katika harakati mbalimbali ikiwemo masuala ya miamalati. Tunaona watu wanauza na kununua. Uislamu haujaacha kitu hapo. Lazima kuna taratibu zake. Umeelekeza Uislamu vipi tuuze, vipi tununue na kadhalika vile vile. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika manunuzi anasema asiuze mmoja wenu bei ya mwenzake. Lakini leo watu kwa vile Uislamu wetu tumeweka pembeni, basi mtu anauza biashara yake kwenye biashara ya mwenzake. Au akasema Mtume asichumbie mmoja wenu kwenye uchumba wa mwenzake. Lakini yote hayo ni mambo ambayo yanafanyikana na ni kwa sababu Uislamu wetu hatufahamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika miamalati, ukienda katika masuala ya ndoa, ndiyo kabisa tumeoza. Kwa mwezi au kwa miezi miwili mitatu zinafungwa pengine ndoa 100, lakini baada ya nusu mwaka au baada ya muda mfupi ndoa 50 pengine hazipo. Kwa nini? Na zamani pia ilikuwa hamna habari hii. Ndoa 100 lakini ndoa 50 baada ya muda hazipo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumekosa ule mpangilio mzima unaozungumza Uislamu. Talaka zinakuwa nyingi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima tuusome Uislamu wetu. Lazima tuusome Uislamu wetu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake matukufu, qul amanna billahi wama unzila alaina, sema uambie, amanna billahi, tumemwamini Allah, wama unzila alaina, na tumeamini yale yaliyoteremshwa kwetu sisi, wama unzila ala Ibrahim, na tumeamini yale yaliyoteremshwa kwa Nabii Ibrahim, wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat, na vijukuu vyao na kizazi chao. Wama utiya Musa wa Isa, na tumeamini yale aliopewa Nabii Musa wa Isa. Wanabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi baina hiyo mitume iliyotajwa miongoni mwao. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye Allah muslimun, tu Waislamu. Haya ni maneno ya kuonyesha kwamba mitume yote iliyopita basi walikuwa ni Waislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, ayu muslim afdal, Muislamu gani ambaye atakuwa ana nafasi ya ubora? Sote ni Waislamu, lakini Mtume aliulizwa ayu muslim afdal, ni Muislamu gani ambaye ana nafasi ya ubora? Mtume akajibu, man salima almuslimuna bilisani wa biyadihi, Muislamu wa kweli aliyekuwa ni bora ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kwa kutumia ulimi wake. Pengine Waislamu wako katika maangamizi, Waislamu wako katika hujma, basi akatumia maneno yake mazuri, akatumia mkono wake kama uwezo anao, wakasalimika Waislamu. Huyu ndiye Muislamu aliyekuwa kaboreshwa. Almuslim man salima almuslimuna bilisani, Muislamu ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kwa kutumia maneno yake mazuri, kwa kutumia mkono wake. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii ni miongoni mwa sifa za Uislamu. Mpendelee mwenzako kheri, usintilie fitna. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, huo ndio Uislamu. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu nyanja zote, ndio tutaweza kufanikiwa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mwanachuoni mmoja huyu anaitwa Al-Barbahari, katika maneno yake anayoyasema katika kitabu kinachoitwa Sharh Sunna, anasema mwanazuoni huyu, la tatimu islamun ahadin, hauwezi ukatimia Uislamu wa mmoja wenu hata yakuna muttabi'an musaddiqan musliman au musallima. Hautimii Uislamu wa mmoja wenu mpaka yakuna muttabi'an, awe yeye ni mwenye kufuata, tena musaddiqan, halafu ni mkweli, musliman, ni mwenye kujisalimisha, bimaana ni Muislamu. Faqad fassara hadhihi alkalimat Sheikhuna Saleh Al-Fawzan ma zala hayyan hata al'an, au ma zala hayyan ila al'an. Huyu mwanachuoni Sheikh Saleh Al-Fawzan bado mpaka leo yuko hai. Aliyafasiri maneno haya aliyosema kwamba hata yakuna mutabia musaddiqan muslima, akayafasiri kwa kusema mutabia, ma maana mutabia? Nini maana ya mutabia? Uislamu wa mtu hawezi ukakamilika mpaka awe ni mwenye kufuata. Asema mutabia bimaana la mubtadi'an, asiweze kuleta lake, asilete lake, asilete jipya, achukue yale moja kwa moja aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio tutakwenda vizuri katika Uislamu wetu. Hii migogoro yote unasikia huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, Waislamu kwa Waislamu tunazozana, tunagombana, ni kwa sababu hatujamtizama vizuri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana, masahaba walikuwa hawagombani, hata matabiina, wanazuoni wakubwa hawa tunaona kina Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa na wengineo, wote walikuwa wanakwenda pamoja, pamoja na kwamba zilikuwepo tofauti baina yao, lakini walikuwa hawagombani. Kwa anasema kwamba la mubtadi'an, kufuata bimaana usije ukaleta lako. Ndio akasema Allah tabaraka taala, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hapo panatosha. Lakini jengine akalifasiri mwanachuoni huyu musaddiqan. Nini maana ya musaddiqan? Kwamba wewe huwezi ukawa Muislamu mpaka uwe mkweli. Akasema la shakkan, la shakkan, usiwe na wasiwasi na unalolifanya katika ibada zako, usiwe na wasiwasi. Au mutaraddidan, au kama unataraddadi, kwani ibada hii ndiyo kweli nitakwenda kupata pepo? Itakuwa bado hujatulia.
Lakini pia anasema musliman, uwe Muislamu. Yani anakusudia musliman lilkitabi wa sunna, ujisalimishe kwa kufuata kitabu na mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, bado kuna haja ya kukaa tukausoma Uislamu wetu. Tukiusoma Uislamu wetu, wallahi hapatotokea tofauti, migongano na nini. Lakini kama tutabakia katika hali hii, basi tutaendelea tuna kugombana na kuzozana, mwisho nguvu zetu zitapotea. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki kuyafanyia kazi hayo. Ibadallah, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ya ikhwa al-aiza, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni tena kama mimi ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, miongoni mwa dua ambayo alikuwa anaiomba Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, ameomba mengi. Miongoni mwa dua aliyoiomba, alimwombea baba yake kwamba amsamehe, Allah amsamehe baba yake, lakini pia akasema wala tukhzini yauma yub'athun, wala tukhzini yauma yub'athun, wala usinifedheheshe siku ya kufufuliwa watu. Nabii Ibrahim alikuwa anamuomba Mola wake. Siku gani hiyo? Yauma la yanfau malun wala banun, siku ambayo mali haitomfaa mtu chochote, wala banuna, wala watoto ambao ni vitu nyeti kabisa hivyo duniani, lakini siku hiyo havitosaidia. Nani kitakachomsaidia ni kitu gani? Illa man atallaha biqalbin salim. Tuko hapo eh? Isipokuwa yule ambaye atakwenda kwa Allah ana moyo uliokuwa umesalimika, una Uislamu uliokuwa sahihi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Alislamu dinul amana, Uislamu ni dini ya amani. Tuwe na imani kabisa, tuwe na amani. Alislamu dinu sidqi, Uislamu ni dini ya ukweli. Wewe kama ni Muislamu lakini huna ukweli, bado sifa hiyo hujaipata. Alislamu dinul birri, Uislamu ni dini ya wema, kufanya na wema. Alislamu dinul murua, Uislamu ni dini ya murwa. Murwa maana yake ni kujiweka katika hali mzuri. Wewe ni mtambuzi, kumtambua mtu mzima, kumtambua mdogo, mkubwa, kila mmoja unampa heshima yake. Mavazi yako yanaonekana ni mavazi ya heshima, hiyo ndio murwa. Kwa hivyo Uislamu umeleta katika hali hiyo. Alislamu dinul fadhila, Uislamu ni dini ya fadhila. Ukifanya jema moja unalipwa 10. Alislamu dinul insaniya, Uislamu ni dini ya ubinadamu wa utu. Alislamu dinul mahabba, Uislamu ni dini ya mapenzi ya kupendana. Alislamu dinul mawadda, nafsi almaana. Alislamu dinu rafa, Uislamu ni dini ya upole. Alislamu dinu rahma, Uislamu ni dini ya rahma, ya kuonea huruma. Alislamu dinu samaha, Uislamu ni dini ya kusameheana. Alislamu dinu laifa, Uislamu ni dini ya kujiepusha na haram. Alislamu dinu adab, Uislamu unafundisha adabu, akhlaki njema. Dinun alislamu dinu makarimil akhlaq, Uislamu ni wenye kufundisha tabia njema. Wa huwa dinu, Uislamu ni dini alhaki ya kweli, alladhi la dina fawqa, ambayo Uislamu huo hakuna dini nyingine ambayo itaukalia juu Uislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wal akhira fi khutubati, mwisho katika hutuba yangu hii Allah ametupa neema leo ya kupokea ugeni. Tunao wageni wetu, viongozi wetu wamekuja leo kutembelea katika msikiti wetu. Basi tuchukue ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, aliyekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho awakirimu wageni. Sisi kiramu yetu basi insha Allah tunaombea wageni wetu dua tu, Mwenyezi Mungu insha Allah awape afya njema, lakini awalinde, awahifadhi katika safari zao za kwenda na kurudi, za nchi kavu, za baharini, za angani. Lakini Allah awazidishie imani na upendo waweze kutuongoza vizuri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.